Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ikhwatu almuslimun, yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: ma min yawmin yusbihu al-ibada fihi illa malakan yanzilan, fayaqulu ahaduhuma: Allahumma a'ti munfikan khalafa, wa yaqulu al-akhar: Allahumma a'ti mumsikan talafa. Muttafaqun alayh. Ndugu Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kama hii, hakuna siku ambayo kwamba mja atapambaukiwa isipokuwa kuna malaika wawili ambao kwamba wanateremka katika ardhi kama hii. Ama malaika wa kwanza huwa ni mwenye kusema, ewe Mola, mpe badali yule mwenye kutoa, yule ambaye kwamba anapenda khairat, kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika kama ule huwa ni mwenye kumwombea dua mja kama yule, kumwambia ya Allah, mpe badali yule mwenye kutoa. Na malaika wa pili kama yule huwa ni mwenye kuomba dua kama hii nyingine na kusema, ewe Mola, basi mpe hasara kwa yule ambaye kwamba anapenda kuzuia, yule ambaye kwamba anapenda kuzuia, hapendi kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika kama yule huwa ni mwenye kuomba dua kama hiyo, kumwombea mja kama yule. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameelezea mara nyingi sana katika Qurani kuhusu namna ya kutoa, kama alivyosema katika kitabu chake kitukufu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaka wa akun min as-salihin. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni kwa kile ambacho kwamba nimewaruzuku, kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, basi kuwa na moyo wa kutoa. Min qablu an ya'ti ahadakum al-maut, kabla mauti hayajamfikia mmoja wenu, ndugu Muislamu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatushauri kwa kile ambacho kwamba